Yes, bwana, mambo vipi? Wananiita Afan aka mjumbe msomi, Harry Potter, Sharukani wa Vingunguti, hayo majina yote yale. Niko katika kipindi cha Mtaa Buzz. Kazi yetu ni kupita na kupiga stori na watu tofauti tofauti, kujua kazi zao, biashara zao, changamoto zao, maisha yao na kila kitu. Na pia usisahau Jahawari Taste wako Magomeni pale Kibada Street pale utapata pilau, biriani, utapata chipsi, utapata kuku, utapata vyakula vyote ambavyo unavifahamu wewe pale havikosekani. Utaenjoy sana. Yani pale kuna mpishi mmoja ni hatari sana pale, akinipikiaga chapati na maharage mimi mwenyewe na blow. Sitaki kumtaja kwa jina, lakini nenda pale Jahawari Taste na utajionea mwenyewe. Yes, kama kawaida, mbele yenu hosti Sharukani wa Vingunguti, nyuma kameramani Lontos. Twende kwenye kipindi. Mzima kabisa.
Mimi mzima, vipi wewe?
Unaitwa nani mwanangu?
Mimi naitwa Labani, natokea huko Dodoma.
Ah, mtu wa Dodoma eh.
Eh, mtu wa Dodoma.
Sasa hapa Dar es Salaam umekuja kufanya nini hiyo?
Ah, Dar es Salaam babu, harakati tu maisha. Nimekuja kuangalia angalia kutafuta tafuta.
Ah, kwani kule Dodoma hakuna sehemu ya kupambania labda kutafuta maisha?
Ah, ipo ila tunabadilisha mazingira.
Ah, umeamua kubadilisha mazingira. Sasa Rabani, nataka nikuulize swali. Nataka nikuulize swali moja. Hivi kutoka Jumapili mpaka Jumapili ijayo ina siku ngapi?
Kutoka Jumapili, yani hadi Jumapili yenyewe au Jumamosi.
Kutoka Jumapili mpaka Jumapili yenyewe.
Hapo kunakuwa kuna siku kama 8.
Ah, akili unao. Yaani kama umekuja kutafuta hapa maisha, mjomba unatoboa.
Ah, sijali.
Sasa wewe nataka nikuulize swali, unafanya biashara gani?
Ah, mimi kwa hapa nauza vifungashio au hii mifuko ambayo Magufuli alibadilisha hii ya Lambo na mingine hii.
Ah, yani hiyo tuone vifungashio, maana kuna wengine hawajui kifungashio ni nini. Watu wengi wanatizama hapa.
Hivi hapa brother.
Bana, hiki ndo kifungashio hiki. Umeona hiki? Humu ndani kuna kwa okay. Umeona hivi? Hivi ndio vifungashio. Zamani vilikatazwa hivi, ndio mmebadilisha mfumo mwingine.
E, ndio vilikatazwa, sasa hivi wameleta hivi hapa ambapo hata yani ng'ombe aweza kula, hawezi kupata asali humo ndani ya tumbo lake.
Ah, sawa. Sasa bei gani mfano kama hii hapa hii nyeusi
Hiyo nauza 1300.
na hii hapa hii?
Hiyo 1000.
Ah, hii ni bei ya jumla, si ndio?
Yeah.
Na mnapitishia wauza chipsi au
E, kuna uza chipsi, jamaa viazi hawa. Hata pia dukani napita kwa nauzia.
Sasa changamoto zake. Yaani mimi unajua kitu cha kwanza nataka kujua kwanza changamoto zake ni nini, kwa sababu hapa watu wengi wanakutizama na wanakuona unafanya hiyo biashara, lakini hawajui changamoto ambazo unakutana nazo. Moja ya changamoto ambayo unakutana nayo, hebu nielezee.
Ah, changamoto zipo blaza, sababu kwenye biashara yoyote lazima kuwe kuna changamoto. Lakini tunapambana hivyo hivyo kwa sababu unaweza ukaenda, bwana vipi, anaitikia pale, au mwingine haitikii kabisa, anaishia tu kukaa kimya. Ukimwambia dada nauza mifuko, anakwambia kama nikihitaji nitakwambia. Hicho kitu kwamba kinakuwa kinakukwaza, lakini utafanyaje sasa, ndo biashara yako. Kwa hiyo unaamua kuvunga tu afu unapita hivi yani.
Ah, hiyo moja ya changamoto inayokukera maanake ukifika kwa wale watu wahusika kama hawakuoni vile.
Eh, yani anakuwa yani kaa kapotezea, yani hakuoni. Hiyo ni changamoto bro.
Na hicho ndio kitu ambacho kinakuuma sana.
Eh, kinaniuma sana yani.
Sasa labda nikusaidie kitu moja. Moja katika masomo ya biashara, hicho kitu lazima ukisomee. Na ndio maana mtu ambaye kasoma, amesomea masuala ya biashara, yaani mtu kama huyu anayemdharau, yeye anaona kitu cha kawaida tu.
Eh, ni kweli brother, ni
Kwa sababu wewe leo wanakudharau, lakini kesho ukishakuwa na uwezo utakuja pale na watakuchangamkia. Kweli sio kweli?
hiyo ni kweli.
Ukiwa na hela ndio
Ndio hivyo wanakuwa wanakuchangamkia, ila kwa fukara kama mimi hivi, yani mizarau kibao.
kila kitu yani.
Lakini
Sasa kama mfano inatokea mtu amekuja hapa anataka kukusaidia sasa. Anataka kukusaidia. Wewe ulikuwa unahitaji ufanye biashara gani au ulikuwa na mipango gani?
Mimi nilikuwa nahitaji kuwa ni mfanyabiashara mkubwa. Mfano nibadilishe hata hii biashara yangu, nianze hata hii masuala ya nguo hivi, viatu. Na pia ni biashara ambayo nilikuwa naitamani sana.
Ah, yani wewe ulikuwa unatamani ufanye biashara ya mitumba yani.
Sio mitumba.
Au zile za dukani nguo special?
Eh, za dukani special. Dukani hivyo.
Eh?
Za dukani ndio special, sio mitumba.
Ah, kwa hiyo sasa kama atatokea mtu akakufungulia duka la biashara ya nguo special, basi wewe uko tayari, utaachana na mambo ya mifuko, utapambana na hiyo biashara. Na je, kama akitokea mtu akakwambia bwana, mdogo wangu, kaa kwenye hii biashara yangu, fanya kazi hapa, nitakulipa mshahara, unaonaje? Kwa hiyo
Iko vizuri, lakini hivyo hivyo sitobezi sana kwa sababu mwenyewe naitaka niwe mimi ndo kama bosi mwenyewe, ila nitakubali kufanya kwa wakati huo, nitakubali masharti yake, nitakubali yani kuwa chini yake, ila nilikuwa natamani sana mwenyewe nije kumiliki duka la nguo, viatu, nini, itakuwa bomba sana.
Sasa mimi kwa upande wangu labda nikushauri kama mdogo wangu, sawa eh? Unajua huwezi kuanza tu na mbuyu moja kwa moja, unaanza mchicha, unakwenda taratibu. Kwa hiyo unaweza ukaanza kwa kuajiliwa, ukaijua ile biashara inavyokwenda, ukajua biashara inaendaje, mtu anapataje pesa, alafu baadaye sasa unapokuja kufungua biashara yako tayari unakuwa na experience ya ile biashara.
Ni kweli hiyo iko sawa, kwa sababu biashara yoyote lazima kwanza yani mtu akushike kwanza mkono, alafu ndo baadaye unakuja kuamka wewe mwenyewe.
Sasa mimi kwa upande wangu naweza nikasema nitakusaidia, lakini pia nitajaribu kuzungumza na watu ambao wanakutizama sasa hivi, sawa eh? Kama ikiwezekana tukusaidie vitu hivyo viwili. Kimoja, kama sio biashara, basi ufanye kazi kwenye biashara ya mtu ili upate experience, sababu umri wako bado mdogo sana. Unahitaji usome, uendelee kusoma, na kusoma sio lazima uingie darasani. Kusoma unaweza ukawa unasomea tu kitu fulani ukajua ujuzi fulani na ukawa unaufanyia kazi, sio? Unanielewa?
Nishakuelewa blaza.
Kwa hiyo mimi nitafanya hivyo. Nitaweka namba yangu ya simu hapo, nadhani watazamaji wanaona namba ya simu iko hapo chini. Yoyote atakayenicheki kwa ajili ya kukusaidia wewe, basi tutafanya juu chini, tukuelekeze, tukusaidie. Na wewe pia uache namba yako ya simu kwangu.
Yes, e bwana, mambo vipi? Wananiita Afan aka Mjumbe Msomi. Leo na taarifa nzuri kwenu. Mitumba OG. Tunauza mitumba aina zote: viatu, nguo za watoto, nguo za wakubwa, nguo za kike, nguo za kiume, kofia na kila aina ya nguo unaoijua wewe inapatikana. Kitu ambacho unatakiwa kukifanya, angalia namba ya simu hapo chini na unipigie na niambie, bro, nataka kufanya biashara na wewe. Utanipata mimi moja kwa moja na nitakuelekeza mzigo utaupataje, kama tunasafirisha ama kama mzigo unakuja kuchukua wewe mwenyewe. Ni swala tu la kuongea kibiashara. Ogopa matapeli. Wananiita Mjumbe Msomi.
Sasa nataka nikuulize swali jingine. Unawezaje kumiliki laini mbili wakati hali yako ya maisha ni ya kawaida? Yaani mnielezee hapa. Maana naona kuna mwingine anakuwa na laini 4, 5, 6, lakini ukimwangalia maisha yake ya kawaida au unamkuta muda mwingine hata vocha anakuwa hana. Hapo inakuwaje hapo?
Yaani hiyo ni mifumo tu ambayo wewe mwenyewe unaweza ukajiwekea, kwa sababu kwenye hizo laini mbili kuna moja unaweza ukaiwekea kwenye mambo ya mawasiliano sana, lakini kuna moja inakuwa ina kazi yake. Sio kwamba zote unakuwa unazitumia kwenye mawasiliano nini, ila zinakuwa na kazi zake.
Ah, sawa sawa. Basi mimi naomba utume salamu kwa watu watatu ambao unafahamiana nao. Tuma salamu kwa watu watatu, angalia kule kwenye kamera.
Salamu yangu ya kwanza ifikie mdogo wangu yuko Dodoma, anaitwa Festo aka Nomvi. Mdogo namkubali sana yule. Alafu pili kuna mwanangu mmoja hivi anaitwa Ngolo Kante Mdula, yuko Mbagala hapo, Baraka Yohana. Naye pia saluti kwake kama mkubwa. Watatu Eliakimu brazangu mimi. Namuombea kwa Mungu masomo yake yaende vizuri, maana bado yuko darasani sasa hivi.
Sawa, sasa hichi kipindi kinaitwa Mtaa Buzz. Umeelewa eh? Kwa hiyo naomba ukitizama pale mbele uambie msisahau kusubscribe channel hii ya Mtaa Buzz.
Msisahau kusubscribe kwa chaneli hii ya nini?
Mtaa Buzz.
Mtaa Buzz.
Niambie.
Kuhusiana na biashara?
Harakati zako zipi? Hem tuone.
Nauza viatu hapa.
Shilingi ngapi kiatu?
Hicho nakopesha 11.
Ah, wewe unakopesha uuzi?
Nakopesha na kuuza.
Kuuza bei gani?
Nauza 8,000.
Ila kukopesha?
Kopesha nakopesha 11.
Wewe ni Muha?
Ndio.
Sasa kwa nini hii biashara ya ukopeshaji wanaifanya Muha peke yao? Yaani nyinyi ndo mna moyo wa kukopesha au iko vipi yani?
Amna, yani inategemea na kazi. Kwa mfano kama Mimi nilikuwa sina connection, maana nilikuwa kijijini, kuna mtu aliniconnectisha, yani nilipomaliza tu shule akaniconnect. Umeona? Kwa hiyo nikaja nikafanya hii kazi.
Lakini lengo lako lilikuwa kusoma.
Nimesoma lakini nimemaliza form 4, lakini sasa nitakiwa niende chuo, lakini sasa hela, shida ni hela.
Yaani form 4 unaenda 5 na 6 au sijaelewa.
Mimi nilitakiwa niende chuo.
Unataka kutoka form 4 uende moja kwa moja wanasema nini diploma? Au ukasomea labda ualimu au nini?
Ndio nitaka. Umeona? Maana mimi mwenyewe nimechaguliwa kwenda chuo cha tourism. Umeona? Nimepata asilimia 22 ndio nikapelekwa huko.
Sasa imekuwaje? Mbona ukuendelea?
Shida hela.
So unatoa mikopo serikali?
Sema tu mtu yani hakunisaidia mpaka nikapata hiyo mikopo ndio shida yani. Maana mikopo yenyewe inakuja kwa Kiingereza sasa.
Kwa hiyo changamoto kubwa kwenu nyinyi kwamba sio mkopo kutoka. Changamoto ni kwamba wewe ule mkopo unaupataje?
Yani ndio shida hiyo. Umeona? Kwani
Kwa hiyo unaomba serikali labda ikusaidie vipi katika swala hilo la mikopo, labda tuanzie hapo kwa wengine ambao watakaokuja.
hapo natakiwa yani atutengenezee njia rahisi ya kupata hiyo mikopo, kwa sababu kuna wengine tunakuwa na moyo kabisa wa kusoma, umeona? Sema tu wale watu yani kusema kwamba yani kutufanya hadi tukapata hiyo mikopo, yani ndio inakuwa ni shida. Umeona? Kwa hiyo mpaka
Sasa kama mfano atatokea mtu anataka kukusomesha ukaachana na hii biashara, uko tayari?
mimi nipo tayari kusoma mimi. Kwani mimi nina moyo wa kusoma. Mimi nimechanganyikana kwa makabila mawili sasa.
Kabila gani na kabila gani?
Mfipa na Muha.
Sawa. Sasa labda nikuulize swali jingine la kizushi. Unapenda kuangalia mpira?
Mimi mshabiki wa Simba, napenda kuangalia mpira.
Sasa mbona umevaa jezi ya Yanga?
Jezi ya Yanga gani? Kwa kuvaa hivi ndo.
Hiyo si kijani hiyo? Sasa tunavyojua ukivaa kijani tayari wewe Yanga.
Kama ni hivyo bwana. Nilikuwa tuvai nguo.
Inabidi ubadilishe sasa, wewe unavaa nguo nyekundu kama unapenda Simba. Hiyo hapo inakuwa kama unajipendekeza sasa.
Ajipendekeza.
Sasa kumbe nini?
Asa mtu mpaka niuliza, yani ajue kabisa mimi ni timu gani? Yani mpaka mtu ajue kabisa mimi nashabikia timu gani. Kama ulivyoniuliza hapo ndio umejua kama mimi ni Simba au ni Yanga.
Sasa mimi nitakachokifanya kwako wewe, sawa eh? Nitajaribu kuipeleka hii video mbele, sawa eh? Nitaiposti kwa watu ambao watakaoiona, sawa eh? Watakaoiona, watakaoguswa na hili swala la wewe kukusimamia labda usome, kwa sababu unavyosema wewe umefaulu, lakini umeshindwa kuendelea kusoma kwa sababu ulikosa mkopo, si ulikosa mkopo?
Ndio. Ndio nikosa mkopo.
Basi mimi nitaipeleka video mbele, nitaweka namba zangu za simu na naomba uangalie kule mbele, uambie watazamaji usisahau kusubscribe channel hii ya Mtaa Buzz.
Usisahau kusubscribe channel hii ya Mtaa Buzz.
Bana hapo kama kateleza kajing'ata hivi au?
Unajua Mtaa Buzz.
Yes, bwana mambo vipi? Nimekutana na dada yangu hapa kidogo, nipige naye story mbili tatu. Dada, mambo vipi?
Salama.
Unaitwa nani?
Violet.
Hey, Violet, una jina zuri.
Asante.
Hey, Violet, unakaa wapi?
Nakaa huku Majumba Sita.
Ah, huko maeneo haya majumba sita hapa.
Majumba Sita huku Stakishari.
Ah, unafanya biashara gani?
Hapana, kwa sifanye biashara. Nipo tu nyumbani.
Kwa nini sasa? Kwa sababu siku hizi
Nilikuwa nimeajiriwa.
unajua siku hizi wasichana wengi wanajishughulisha shughulisha na biashara, hawapendi kuajiriwa. Sasa mimi nashangaa wewe ndo nakuona kwa mara ya kwanza umekaa tu nyumbani. Kuna shida gani?
Hapana, nilikuwa nimeajiriwa lakini mwanaume wangu ndo kaniambia nikae nyumbani kwanza, kuna biashara nataka nitafutie.
Ah, kwa hiyo sasa hivi umekuwa mama nyumbani.
Nimekuwa mama wa nyumbani kwa pika pakua.
Pika pakua. Na leo umepika chakula gani mchana?
Mchana nipika ugali na maini.
Sasa mbona hujanialika jamani? Hayo maini napenda balaa.
Ugali, maini na mboga ya majani.
Kwa hiyo sasa lini tena utapika tena kama hivyo?
Kupika kama hivyo. Hapo labda wiki ijayo.
Sasa labda nikuulize upande mwingine, hivi mwanaume ambaye tuseme aliyekutoa usichana wako ndio mwanaume ambaye unaishi naye sasa hivi?
Hapana.
Kwa nini?
Kwa sababu alikuwa ni mwanaume ambaye hakunipenda, alinitamani tu.
Lakini sinasemekana kama wanaume wote mwanzoni wanatamani kupenda, inakuja baada ya kuishi na wewe ndio anakupenda kwa tabia zako njema na vile utakavyomjali na kumkea.
Hapana. Maana nilikuwa mdogo sana hata hivyo.
Ah, kwa ulikuwa mdogo sana ulikuwa hujui jinsi ya kukea.
Sijui jinsi ya kukea, nilikuwa bado mwanafunzi.
Basi hiyo ndio changamoto, lakini sio kwamba hajakupenda. Alikupenda, lakini kwa sababu ulikuwa hujui jinsi ya kukea, afu yeye ndo akaona mapenzi yenyewe kumbe ndo hivi, aka bullshit, ndo shida ilipoanzia. Au unaonaje?
Kweli.
Na ikitokea amekufuata sasa hivi amekuomba msamaha, utamsamehe?
Hapana.
Kwa nini?
Kwa sababu tayari nipo ndani ya mahusiano.
Au uko kwenye mahusiano mengine?
Nipo kwenye mahusiano.
Umeolewa?
Naishi na mwanaume ila sijaolewa, ninaishi na mwanaume.
Ehe, sasa ule ex wako ndo kaja sasa anataka akuoe jumla yani. Utakubali utakataa?
Nitakataa, siwezi. Kweli siwezi kukubali.
Mnatokeaga mlango wa nyuma hivi.
Hapana, siwezi kukubali.
Unaacha kila kitu.
Hapana, siwezi kukubali kwa sababu mwanaume wangu nampenda sana.
Kweli kabisa.
Kweli kabisa.
Mwanaume wako anaitwa nani? Nampe maneno mawili matatu ya mapenzi.
Mwanaume wangu anaitwa Rashidi Abduli Yahaya. Nampenda sana, natarajia kuwa mke halali kwake.
Rashid, naomba utupe formula uliotumia. Huyu mtoto haelewi, hataki kurudiana na mbwa yoyote, eti mbwa. Mtu yoyote hataki kurudiana naye. Yeye anamtaka Rashidi tu muda. Rashidi, umemfanya nini mtoto wa watu? Ehe. Labda nikuulize swali la kizushi. Kutoka Jumapili mpaka Jumapili ijayo ina siku ngapi?
Kutoka Jumapili mpaka Jumapili ijayo, siku 7.
Haya, mwambie Rashidi kule bana, kutoka Jumapili mpaka Jumapili ijayo siku 7.
Rashidi kipenzi changu, kutoka Jumapili mpaka Jumapili ijayo ina siku 7.
Asante sana kwa ushirikiano wako. Kingine nataka nikupe taarifa, kuna sehemu moja panaitwa Jahawari Test. Iko Magomeni, mtaa wa Kibada. Pale wanauza vyakula tu, vyakula vya kila aina. Ukitaka chips mayai, chips kuku, mishkaki, ukitaka biriani Ijumaa inapatikana, pilau inapatikana, wali mweupe unapatikana. Unasemaje, utakwenda?
Nitakuja akirudi mume wangu.
Inabidi uende na mume wako.
Akirudi, maana sasa hivi ndo kwanza anaenda, yupo Tunduma, anaenda zake Zambia.
Sio kaenda na ex.
Hapana, siwezi kwenda na ex.
Maana ushasikia mambo ya mpunga, ukaona he, hapa hapa ngoja ni ex alikuwa anaitwa nani?
Ex kwa Shabani.
Huyu dada huyu katoka kwa Shabani kaenda kwa nani? Nani?
Rashidi.
Shabani Rashidi, yeye anacheza na Shara Shara Shara. Ah, hatari sana. Basi asante sana kwa support yako. Mwite na shoga yako basi je tumfanyie interview.
Jessica.
Jessica njoo. Tena Jessica ana shepu. Yaani Jessica hiyo shepu yake akiiweka tu mtandaoni kapata mke, mume, eti mke. Kapata mume. Au unasemaje?